E bwana, mtandaoni mambo yamezidi kuwa mengi sana. Ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kufanya show kubwa ya kibabe huko South Sudani, na show ile bwana imeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana katika mtandao wa kijamii. Hapa nauzungumzia YouTube pamoja na Instagram. E bwana, kule Instagram watu wengi wameweza kuidisi ile show ambayo ameipiga mtu mzima Diamond Platnumz, lakini YouTube imeweza kufuatiliwa kwa wingi sana na watu wameweza kuweza kuizungumzia show ile kwa asilimia nyingi sana, na ni show ambayo imevunja rekodi kwa mwaka huu 2020. Na ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz katika show zake ambazo amewahi kuzifanya au anazifanya huwa ni mtu ambaye anafocus sana katika show zile, na mtu ambaye akifanya show yake ujue kwamba hiyo show itakuwa ni show ya kibabe sana. Lakini show hii ya South Sudan ambayo ameifanya mtu mzima Diamond Platnumz imeweza kumfungulia mipaka ya show nyingine ambazo ziko nchi jirani ya Tanzania. Hapa kwa leo naizungumzia Kenya, ambako rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, huyu ni baba wa Kenya na ni mzee fulani hivi ambaye anapenda amani, ni mzee ambaye huwa anapenda sanaa na utamaduni kwa ujumla. Sasa Uhuru Kenyatta katika ukurasa wake wa Twitter kuna ambalo amelizungumza kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kuna ambalo amelizungumza kuhusiana na Afrika kwa ujumla na Tanzania yetu yenye amani na upendo juu yake. Na usisahau kubonyeza neno subscribe liloko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu ambalo ukilibonyeza kutatokea alama ya kengele, na ukibonyeza pia utapata notification zetu na video zetu mbalimbali. E bwana, mwaka huu 2020 umekuwa ni mwaka wa neema kwa Tanzania kwa ujumla pamoja na wasanii wengine walioko nje ya Tanzania. Hapa naizungumzia Afrika. Afrika yetu bwana ni nchi ambayo yenye neema kwa asilimia kubwa, kwa sababu mziki wa Afrika umekuwa ni mziki wa tofauti sana, na nchi nyingine tofauti zilioko nje ya Afrika yetu wanaufuatilia sana mziki wetu wa Afrika. Ndio maana tunaona wasanii wetu kutoka Afrika wanakwenda kuchukua tunzo mbalimbali kuweza kushindana na wasanii wengine wa nje, na hatimaye wanashinda tuzo kubwa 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 za kuleta katika Afrika yetu hii. Lakini kwa mwaka huu 2020 Tanzania yetu ni design kwamba kama imekuwa na fursa fulani hivi, kama Mwenyezi Mungu ameweza kuimulika na kuweza kufanikiwa katika asilimia kubwa sana katika swala zima la mziki huu wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz ambaye anaitangaza vizuri sana nchi yetu hii ya Tanzania, na Tanzania sasa hivi imekuwa ni nchi ambayo inakaribia karibia kuweza kushika nafasi ya tatu ama ya pili katika swala zima la mziki. Zamani tulikuwa tunaona kwamba mziki ukifanywa vizuri ujue unatoka nchini Nigeria, kama si Nigeria basi utakuta unatoka Kenya, lakini safari hii mziki mzuri unatoka hapa hapa Tanzania yetu ambayo tunajivunia kwa asilimia kubwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa kuna show ambazo mtu mzima Diamond Platnumz kwa mwaka huu 2020 ameweza kuzifanya katika nchi mbalimbali. Tukizungumzia show, aliweza kupiga show Kenya, ambayo show hiyo na ilijaza na ilifanya na watu waliweza kuikubali zaidi. Lakini ukija pale Guinea nako pia alikwenda kupiga show ya kibabe sana, na show hiyo pia iliweza kufunika. Lakini ukitoka Kenya aliweza kupiga show ya kibabe sana Uarabuni, ambako kule bwana watu waliweza kuipokea show ile na ikawa ni show ya kipekee sana. Sasa kwa mwaka huu 2020 show kubwa ambayo imeweza kuvunja rekodi na watu wameweza kuizungumzia kwa kiasi kikubwa ni show ambayo ameipiga Diamond Platnumz pale South Sudani, ambako show ile bwana ilifana na rais wa South Sudani, hapa namzungumzia Salva Kiir, aliweza kuhudhuria show ile na kuweza kuipa support Tanzania kwa ujumla na kuweza kumsifia mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini support yake ya kwenda uwanjani kuweza kushuhudia show ambayo amepiga mtu mzima Diamond Platnumz pia haikuwa hakutosheka kwa hilo, lakini pia aliingia katika ukurasa wake wa Twitter, aliandika maneno mazito sana yanayohusu Tanzania kwa ujumla pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini kubwa aliweza kuwasisitiza Watanzania kwamba tumpe support kubwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu anaitangaza nchi ya Tanzania vilivyo, na Tanzania yetu sasa imekuwa ni Tanzania bora zaidi. Lakini ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz mwaka wa 2018 aliweza kuweza kwenda kuitangaza Tanzania yetu katika swala la mpira, ambako kombe la dunia ndipo lilipoanza, lilipochezwa, na yeye alipata nafasi hiyo ya kwenda kuitangaza na alifanya vizuri sana, alifanya poa sana mnyama huyu, na tuliweza kupata nafasi ya yeye kuweza kurekodi ngoma pamoja na msanii mwingine Kutoka Marekani, namzungumzia Jason Derulo, ambako ngoma hiyo ilifanya vizuri na ilikuwa ni ngoma ya kufungua mwaka. Lakini pia kulikuwa kuna ngoma nyingine ambayo ilifanyika kwenye mashindano ya Afrika ambako walifanya kina Lumino akiwepo na Diamond Platnumz, na ngoma pia ilifanya vizuri na dunia iliitika kwa ngoma ile. Kwa hiyo ni namna gani maajabu ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuyafanya, kwa sababu tuliona kwamba miaka iliyopita alipata nafasi mwanadada Shakira kuweza kuperform katika uwanja ambao kombe la dunia lilikuwa likichezwa, lakini mwaka huu mwaka 2018 nafasi ilikuja hapa hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni neema Mwenyezi Mungu ameweza kutupa. Sasa show hizo zote ambazo mtu mzima Diamond Platnumz alifanya na opportunity zote hizo ambazo alituletea hapa nchini Tanzania, mwaka huu ameamua kutupa sifa nyingine mpya baada ya kuchukua tuzo ya msanii bora, lakini ameweza kufanya show ya kipekee yake nchini South Sudani, ambako ule uwanja bwana ni uwanja fulani hivi mkubwa wa mazoezi, lakini mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kujaza mpaka wengine kukosa sehemu za kuweza kusimama ama kukaa kuangalia show ile na kuweza kupanda sehemu ambazo zilikuwa sio salama, lakini ili mradi mtu atafute nafasi ya kuweza kuangalia ni jinsi gani Diamond Platnumz ana perform katika show ile. Lakini kubwa zaidi ni kumuona rais wa South Sudan Salva Kiir kuweza kushuhudia mahali pale ambako alipokuwa amekaa, ilibidi asimame ili aweze kumuona Diamond Platnumz akiperform. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na inaonyesha ni jinsi gani Tanzania imeweza kuonekana na nchi nyingine jirani. Lakini Salva Kiir bwana baada ya kutoa support kubwa na show ile Diamond Platnumz kuifanya kwa asilimia kubwa, iliweza kumfikia rais wa Kenya. Hapa namzungumzia Uhuru Kenyatta. Watu wengi tunamfahamu rais wetu, baba yetu huyu Uhuru Kenyatta, ambaye ndo rais anayewakilisha Kenya kwa ujumla. Na rais huyu bwana ni rais mpenda watu na rais ambaye anaipenda sanaa na kuisapoti sanaa kwa ujumla. Maana tunaona wasanii wengi kutoka Kenya wakifanya vizuri sana na support kubwa zikitoka kwa rais wao Uhuru Kenyatta. Sasa naye baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kufanya show yake ile kubwa, aliingia katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika kitu kama hichi, kuandika caption ambayo inasema, nampenda sana Diamond Platnumz, hii ni zawadi kwetu sisi wa Afrika, natamani siku moja aje kufanya show kubwa Kenya, na mimi naahidi kutoa support kwake atakapokuja Kenya. Pia hongera rais mwenzangu Salva Kiir kwa kutoa sapoti kwa wasanii wetu wa Afrika akiwemo Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Bwana, hii ameiposti katika lugha ya Kiingereza, lakini nawaletea kwa lugha ya Kiswahili kwa wale wenzetu ambao kidogo Kiingereza kimekuwa ni mtihani, na mimi nikaona sio mbaya kuweza kuiwakilisha lugha yangu ya Kiswahili nikaweza kuitafsiri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika rais wa Kenya, hapa namzungumzia Uhuru Kenyatta, kwa kusema kwamba anamkubali mtu mzima Diamond Platnumz, na tumeona support yake kwa Diamond Platnumz kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz alivyoachia ngoma yake ya Wawa akiwa na Koffi Olomide, aliweza kuposti ka cover fulani hivi akiwa anaicheza ile ngoma ya Koffi Olomide na Koffi Olomide na Diamond Platnumz, ngoma ya Wa. Rais Kenyatta aliposti akiwa anacheza. Inaonekana ni jinsi gani anamkubali Diamond Platnumz, ni jinsi gani anakubali kazi zake. Lakini kwa Diamond Platnumz hii nafikiri ni si mara ya kwanza marais kutoka nchi jirani kuweza kumkubali. Sasa hatujajua rais wa kwetu anakwama wapi, kwa sababu inaonekana rais wa wenzetu anaweza kusapoti mchango mkubwa unaotoka kwa wasanii kutoka nchi jirani. Tuliona kwamba alivyofika nchini Nigeria nako pia aliweza kupiga show, na rais wa Nigeria vile vile aliweza kuelewa na kusapoti kile ambacho mtu mzima Diamond Platnumz amekifanya. Safari hii imekuwa ni kwa Uhuru Kenyatta kuweza kumsapoti Diamond Platnumz na kuweza kuonyesha kwamba anamkubali Diamond Platnumz na kuweza kuposti kiclip akiwa anacheza ngoma ya Diamond Platnumz wa ni jinsi gani anaonekana kwamba ana feel kazi ya Diamond Platnumz na anaikubali Tanzania kwa ujumla, na hii ni zawadi kwetu. Na ikumbukwe kwamba kuna watu ambao walisema katika mtandao wa Instagram kwa kusema kwamba Tanzania tujivunie kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, kutupatia mtu kama Diamond Platnumz tunatakiwa tujivunie, kwa sababu huenda baadaye hii ikaja ikawa opportunity ya wenzetu, maana marais kutoka nchi za wenzetu bwana, huenda baadaye wakaja Diamond Platnumz kwa sababu msimu uliopita Diamond Platnumz aliachia ngoma ambayo ngoma hiyo ilisemekana kwamba haina maadili fulani hivi, na ile ngoma iliweza kufungiwa. Kufungiwa kwa ile ngoma kulimfanya Diamond Platnumz kukasirika sana, aliyakuwa kutaka kuhama nchi na ikasemekana kwamba anataka kukata uraia wa Kenya kwenda kuishi Kenya. Wale wenzangu ambao wanafuatilia mitandao wanaweza kaelewa ni kitu gani kile ambacho nakiongelea. Na ngoma hii bwana ilikuwa ni ile ngoma ya Haleluya ambayo Wakristo waliandamana kwa kusema kwamba ameizalilisha dini yao. Kwa hiyo BASATA wakaifungia ngoma ile kwa kudai kwamba ni ngoma ambayo haina maadili, lakini mwisho wa siku walipambana na ngoma ikaachiwa na watu wakaendelea kuburudika na kuruka kama kawaida. Kwa hiyo tunashauriwa Watanzania tu support kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz, na hii isiwe kwa Diamond Platnumz tu, iwe kwa wasanii wengine wengi kutoka nchini Tanzania, tuwa support ili mziki wetu uweze kufika mbali. Maana anapokwenda kufanya show Diamond Platnumz ama anapoachia ngoma inavyopigwa katika nchi jirani inazosifika ni nchi ya Tanzania. Tumeona kwamba Uhuru Kenyatta katika posti yake ambayo ameiandika hapa mwisho alisema hii ni zawadi kwetu wa Afrika, akiwemo Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Tumeona kwamba ameitagi Tanzania kwamba ni zao kutoka Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tunatakiwa tusupport kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu. Ukibonyeza kutatokea alama ya kengele, na alama ya kengele ukibonyeza utapata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni.